Mimi ni mwenyekiti wa Taswira ya Vijana Tanzania, Shabani Amiri Mwanga. La msingi la kutambua ni kwamba vita ambavyo inaendeleza hivi sasa dhidi ya mabeberu na mawakala wa mabeberu ni baada ya serikali ya awamu ya tano kuamua kutekeleza ilani, katiba na sheria za nchi. Hapo awali nchi ilikuwa imevamiwa na matapeli. Kulikuwepo mfano jiji la Dar es Salaam, kulikuwepo na matapeli wengi wa ardhi, kulikuwa na matapeli wengi waliokuwa wakiuza nyumba za wajane na wananchi. Kulikuwepo na matapeli walikuwa wakishirikiana na baadhi ya mabenki kuuza nyumba za wananchi. Kulikuwepo na matapeli katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Kulikuwepo na matapeli wengi wengi kila kona ya nchi hii. Lakini baada ya awamu ya tano kuvunja mirija na kuangamiza mizizi yote ya matapeli hawa, kitendo hicho kimepelekea baadhi yao kuanzisha vikundi mbalimbali ndani ya nchi, nje ya nchi, ili kuchafua hali ya nchi yetu. Sisi kama vijana wa taswira, sisi kama Taswira ya Vijana Tanzania, ndio maana tumesema tupaze sauti na kuonyesha nini tunachotaka kukifanya. Vijana wamekuwa wakitumika kama daraja la kuchafua nchi baada ya kushuhudia nchi mbalimbali. Na hapa Tanzania wanataka kutumia vijana kwa kuwa vijana ndio wanaotumia sana mitandao ya kijamii, ndio wanaotumia sana magazeti, wanataka kuitafuna Tanzania. Taswira ya Vijana Tanzania kamwe haitokubali kuona jambo hili linatokea. Hivyo basi, tunawaomba wananchi, tunaziomba asasi zisizo za kiserikali, tunawaomba waumini, tunawaomba viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa watumie muda mwingi kuhamasisha wananchi kufanya kazi za maendeleo. Tunasikitika sana sisi Taswira ya Vijana Tanzania kuona vijana wengi wanatumia, kuona viongozi wengi wanatumia muda mwingi kuhamasisha uvunjifu wa amani Tanzania, lakini hakuna hata mmoja tumeona mfano akihimiza wananchi kuanzisha mashamba kwa ajili ya kilimo. Zaidi tumeona viongozi wengi wa kisiasa, viongozi wa kidini wakitumia muda mwingi kupambana juu ya rasilimali zao kama mashamba yao yanayochukuliwa baada ya kushindwa kuyaendeleza, lakini hawatumii muda wao kuhakikisha wananchi wanaendeleza kilimo, viwanda na biashara ambazo zitawaletea faida. Ndugu wanahabari, kwa kifupi tu, tunaliomba jeshi la polisi la Tanzania kutumia muda wao mwingi kudumisha amani ya nchi. Tunamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusimama pale alipo, kuendelea kuwa mzalendo na kamwe asitishike na kelele za mabeberu na mawakala wa mabeberu. Tupo nyuma yake na tutapambana. Kama kuna vijana walipambana kutafuta uhuru wa Tanzania, tutapambana kutetea uhuru wa Tanzania. Tutapambana kutetea amani ya Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.